Ajali iliyotokea leo maeneo ya Mafinga, hivi sasa hivi tunavyozungumza, mpaka sasa hivi tayari tuna vifo ambavyo tumethibitisha vifo 19, watu 19 ambao wamefariki, lakini tuna majeruhi 11. Katika majeruhi 11, majeruhi 8 wamepata majeraha ambayo sio yale hatari hatarishi, lakini majeruhi watatu wako serious, na katika majeruhi hao watatu, majeruhi wawili hivi sasa hivi ninavyoongea na nyinyi tumeshawapokea hapa hospitali. Mmoja yuko hapo theater anaendelea na kupata tiba, upasuaji na tiba zingine. Mwingine ameshaingia sasa hivi, lakini watatu yuko njiani hapa karibu ataingia hapa. Kwa hiyo hawa mahututi watatu wote tutawapokea hapa, lakini na wale wengine nane pia, katika wale nane na wenyewe pia tutawaleta hapa kwa ajili ya kuendelea kuwapatia tiba. Ile miili 19 ambayo imepatikana leo yote na yenyewe iko njiani, tunaleta hapa kwa ajili ya kuhifadhi, kwa sababu Mufindi kidogo sehemu ya kuhifadhia ni ndogo, lakini hapa kuna nafasi kubwa. Kwa hiyo magari yako njiani yanakuja hapa kwa ajili ya kuhifadhi hiyo miili 19.
Kupitia ajali hii pengine unatoa wito gani hasa kwa wenzetu wa vyombo vya usafiri?
Wenzetu wa vyombo vya usafiri, yani naomba niongee nikiwa very very serious. Nimeshatoa maagizo RPC tayari nimeshazungumza naye, nimemwambia gari ambazo zinapakia abiria jioni zinatoka Dar es Salaam, zinatoka Kibaha, Morogoro, wanaojiita hakuna kulala, mkoa wa Iringa hakuna kupita. Kwa hiyo wakifika hapa giza limeingia, watabaki pale Ruaha Mbuyuni, watabaki pale Ruaha Mbuyuni, hawatopita mpaka kutakapopambazuka, kwa sababu sasa hii ni ajali ya pili kubwa Iringa ambayo inapoteza wananchi wengi, nguvu kubwa ya taifa inapotea, ulemavu unapatikana, lakini pia serikali tunapata mzigo mkubwa sana wa kuhudumia watu wengi kwa ghafla bila sababu, na familia zinapata shida. Vifo hivi ni vingi sana, watu 19 ni wengi sana. Kwa hiyo ninatoa kabisa tangazo, wanaoendesha magari hakuna kulala, mkoa wa Iringa hamtopita, labda piteni maeneo mengine huko. Hapa Iringa hatupitisha, hakuna kulala. Kwa hiyo natoa kabisa tahadhari, kama unajua unaendesha gari ambazo zinapita usiku, zinaenda Mbeya, sio zinakwenda Tunduma, Iringa hakuna sehemu ya kupita, labda wapite juu, lakini kwa barabara hapa Iringa hakuna kupita. Watasubiri mpaka kutakapopambazuka watapita. Lakini pia hata gari ambazo zinapita mchana, utii wa sheria ni jambo jema. Hakuna sababu ya kutembea kwa spidi kubwa ya nini? Tutembee katika spidi ambazo ni za kawaida. Kwa hiyo tunatangaza vita vikali sana kwa madereva wote wazembe wanaoendesha magari bila kufuata sheria, lakini wanaosababisha ajali bila kuwa na tahadhari za kutosha. Zaidi naomba nitoe pole. Natoa pole kubwa sana kwa familia zote ambazo zimepoteza ndugu zao katika ajali ya leo. Lakini pia natoa pole na nawaombea uzima, uponaji wa haraka majeruhi wote ambao wamepata leo shida. Lakini zaidi tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ametupatia pole mapema sana kwelikweli, na ametutaka tuendelee kuwa watulivu, lakini zaidi madereva watii sheria ili tuweze kuepukana na ajali ambazo kimsingi zina uwezo wa kuepukika.